السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Wasia huu ninatakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo katika jambo hilo, na ieleweke wazi ya kwamba kwa binadamu yoyote awaye hakuna mafanikio iwapo ataachana na jambo hilo la kumwogopa Mola wake aliye mtukufu. Iwapo ataachana na jambo la kumwabudia Mola wake, basi kwa binadamu huyo mafanikio yanakuwa ni madogo mno. Katika surati Tur, insha Allahu subhanahu, leo tutaanzia nambari 25 aya. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu kuwauliza viumbe ambao wanaleta inadi kwenye Qur'ani al-Karim, wakaona upande wao maneno haya si chochote si lolote kwao, wakaona maneno haya hayana msaada kabisa kabisa wowote. Basi Mwenyezi Mungu ameuliza kwa nini wakafanya hivyo? Am khuliqu min ghairi shay'in, au wanafanya hivi kwa sababu wao wameumbwa pasina kupatikana yule mvumbuzi ambaye amewaumba mila la adami, kwa katika kukosekana. Kwa nini mtu anakuwa analeta jeuri wakati anakumbushwa maneno ya Mola wake? Sasa Mwenyezi Mungu anawauliza viumbe hawa ambao wanaleta inadi, na kwa mujibu wa maisha yao wanavyoishi hapa duniani, am khuliqu min ghairi shay'in, au wao wameumba pasina kuwepo yule muumbaji ambaye ameumba wao. Am humul khaliquna, au wao ndio waliojiumba wenyewe na kuumba vitu mbalimbali, hata mtu akaishi vile ambavyo anavyotaka yeye, akatembea jinsi ya vile ambavyo anavyotaka mwenyewe pasina kutaka sheria. Hivi mtu anaulizwa na Mola wake, am khuliqu min ghairi shay'in, wao wameumbwa pasina kuwepo chochote ambacho labda kimeumba, wamejitengeneza wao wenyewe. Am humul khaliqun, au wao ndo walioumba kabisa kabisa mambo ya kuweza kumstarehesha mwanadamu hapa duniani na mambo ambayo yatamnufaisha baadaye.
Am khalaqu samawati wal arda, au wao ndio ambao waliopanga bajeti kwa mwaka huu, itabidi sisi kutokana na gharama nyingi ambazo zitatumika, basi tubane baadhi ya maeneo na tubane baadhi ya bajeti, kwa sababu tunataka kutengeneza kitu ambacho kikubwa mno, mbingu. Am khalaqu samawati, au wao ndio ambao waliumba mbingu, wal ardi, na ardhi saba zote kabisa, wakaweka mimea, wakaweka maji, wakaweka kila kitu ambacho watahitajia viumbe ambao watakuja kuishi humo. Hapana kabisa. Bal la yuqinun, hayo wanathibitisha kabisa wazi kwamba muumbaji aliyoziumba mbingu na ardhi ni Allah mwenyewe. Wanathibitisha wazi kabisa, lakini hawana uyakini wa mambo hayo kwamba baadaye kutatokea matokeo makubwa mno. Hawana uhakika huo. Am indahum khazainu rabbika, au wao wanazo hazina za Mola wako, kwamba wana limit maalum kutokana na khazain rabbik, hazina za Mola wako, mambo ya Mola wako aliye mtukufu, aliye mlezi wako. Wao wamekuwa nayo mambo hayo mpaka wakajiaminisha hivyo. Am humul musaytirun, au wao ndio walowateka viumbe na kuandika mambo yao. Am humul musaytirun, au wao ndio walowateka viumbe kabisa kwamba na kuwadhibiti kwamba viumbe hawa tumewadhibiti kwa namna hii na wameandika kwa namna hiyo, wao ndio wenye kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu haya masala anauliza, si kwamba labda pengine hajui anataka jibu, hapana kabisa. Haya yanauliza masala haya ili kila mmoja avute mtazamo, kuna hikima gani Mwenyezi Mungu kuuliza namna hii? Kuna viumbe wapinzani namna gani? Am lahum sullamun, au wao wanayo ngazi maalum, yastami'una fihi, ambayo wameweka ngazi hiyo kwenda kusikiliza habari mbinguni. Yastami'una fihi falyati mustami'uhum, na basi na alete yule ambaye wamemtuma kwenda kusikiliza habari, ikiwa ni waziri ni nani kabisa kabisa. Kama unavyoona wakubwa kabisa wana mawaziri, wana kitu gani, wanawatuma hapa kashughulikie mkoa huu na hapa kashughulikie mtaa huu na hapa, ili mradi kwa hakika na wao kama wana huyo wameweka ngazi maalum, daraja maalum ambayo inakwenda zake mpaka mbinguni. Falyati mustami'uhum, sasa na huyo mtu ambaye walomtuma kwenda kusikiliza habari mbinguni na alete bisultani mubin, hoja za wazi ambazo alizozipata huko mbinguni kwamba kilichosema ni hichi na hichi na hichi, mpaka wasikubali katika mambo ambayo wao waliokuwa nayo, mpaka wasikubali maelekezo ya Mola wao, basi na awaletee hoja za wazi kwamba Mola wetu kwenye mbinguni kule amezungumza hichi na hichi na hichi, na kwamba aliyekuja nao Muhammad sio mambo ya kweli, ni udanganyifu tu mkubwa aliokuwa nao. Am lahul banatu, au Mwenyezi Mungu yeye anao watoto wa kike, ndivyo mlivyomgawia. Walakumul banuna, na nyinyi Makureshi wa Maka mna watoto wa kiume, kwamba nyinyi ndo mabwana kabisa, nyinyi ndo mamwinyi, na Allahu subhanahu wa ta'ala mmemfanya kama lofa hivi mpaka mkampelekea watoto wanawake. Unapokuwa na wanawake kidogo, hata baadhi ya kazi zinakuwa zinayumba kabisa kabisa. Kuna baadhi ya muda hawapatikani kabisa kwenye kazi, wako katika ada zao, pengine wajawazito. Kwa hivyo watu waliotuvuka adabu, wasomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitafuta aibu gani huyu, labda tunaweza tukampa na watu wasimkubali maneno anayosema, wakampelekea watoto wanawake ambao ni malaika wao walivyo waitakidi hivyo. Lakini subhanallahi amma yasifun, ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo ambayo wao wanamsifu. Am tasaluhum ajra, au Muhammad umekaa kitako nao hawa ambao unawalingania kwenye sheria hii, umekaa kitako nao ukawataka malipo kabisa kabisa kutokana na kile ambacho unawapa wewe. Fahum, wakawa wao min maghramin, kutokana na mzigo mzito wa gharama umewaelemea, hawawezi kabisa kabisa kupokea maneno hayo kwa gharama kabisa zimawaelemea.
Mtu ana kodi yapo, mtu ana kitu gani, mtu anahitaji maji kabisa, ananunua maji kabisa, analipia umeme, halafu baadaye kuja kutekea mambo haya. Atasaluhum ajran ba'da dhalik, unawataka Muhammadi baada ya hapo kwamba wao wakulipe marundiko ya mali? Hapana, mtu mali kwa hakika ni mali zake mwenyewe na majumba ni yake mwenyewe. Anachotakiwa ni kumkubali Mola wake aliye mtukufu. Mali yako ni mwenyewe kabisa kabisa, hakuna kukushughulikia. Am tasaluhum ajra, hivi Muhammadi wao labda unawataka wao wakulipe. Fahum, sasa wakawa wao mimma gharamin, kutokana na mzigo mzito wa gharama ulioelemea, hawana uwezo huo. Muthqalun, wakawa ni wazito kabisa kutoa. Wamewambia hivyo. Am indahumul ghaibu, au kwa wao kuna elimu maalum ya kujua mambo ya siri yatakayotokea duniani na yatakayotokea baadaye akhira. Wanayo elimu hiyo upande wao kwenye vitabu vyao. Fahum yaktubuna, na wao wakawa wanaandika kabisa kabisa kitakachotokea duniani, kwamba haya mambo hayako, hakuna lolote baada ya kufa. Wakaandika kwenye vitabu vyao, wanao ujuzi huo wa utaalamu wa mambo ya siri baadaye kwa mbele. Am yuriduna kaida, au ndo anataka vitimbi kwa maksudi kabisa maneno haya yasipate msikilizaji, au ndo anakusudia mbinu maalum kwamba maneno haya yasipate kupitiwa kabisa kabisa, yasipate kujaliwa. Na mbinu hii kwa hakika ipo tangu na tangu mpaka sasa hivi. Na kwa sasa hivi kwa bakora ambayo wamepigwa Tanzania kubwa mno kabisa ni hii bakora ya mpira hii. Hii ni mbinu maalum na ni kaidi maalum aya ya Mwenyezi Mungu aliyozungumza katika surati Tariq, innahum yakiduna kaida. Ile aya inafanya kazi na itaendelea kufanya kazi ila antakuma saa, mpaka kitasimama kiyama. Ile aya inaendelea kufanya kazi kwamba makafiri, watu wabaya wote kwa hakika, innahum yakiduna, wao wanafanya vitimbi kabisa kabisa mbalimbali, maneno ya Mwenyezi Mungu yasipokelewe kwenye nyoo za watu. Zinafanywa mbinu mbalimbali, maneno ya Mwenyezi Mungu yasikubalike kabisa kabisa. Na katika mbinu nyingine hata kugombanishwa Waislamu inaweza ikatumika mbinu hiyo, hata kupigwa vita kabisa baina ya Waislamu na Muislamu mwenzake, yakatokea mapambano na vita vikubwa mno ambavyo hivyo kwa hakika vinatembea kabisa kabisa duniani. Na katika bakora iliyoonekana nzuri zaidi inalikumba hata nani daula ya Saudia, basi ni bakora hii, ni dharuba hii na mbinu hii ya mpira huu. Hii maadui wameona kabisa kabisa ni mmoja katika mbinu ambayo watawavuta wengi katika Uislamu, wataingia kule. Tazama inapocheza timu fulani hapa Tanzania, mabarabara yanakuwaje, maskani zinakuwaje? Kwa hakika zinajaa kabisa kabisa watu. Na kama utakuwepo uwanja wa Amani hapa, kwa hakika kama itakuwa gharama zake ni kulipia mtu 100,000, yuko tayari kabisa kabisa kuingia kule, wala haisi lolote kabisa, na ataingia kabla time kabisa kabisa kufika, kwa sababu hii ni kaid maalum ambayo makafiri walibuni. Vipi hawa watavuta Waislamu katika maneno yetu, waachane kabisa kabisa na kitabu cha Mola wao. Ndio wakiamka asubuhi, mtu mangapi leo, nyinyi hamna lolote kabisa, timu yenu haina lake jambo. Utamkuta mtu mpaka amevaa mipira kabisa ya kuonyesha mapenzi makubwa kuipenda timu yake. Hii ni kaidi maalum wanaitumia kabisa kabisa makafiri, wameona hakuna bakora nyingine kwanza sasa hivi, kwa sababu hata wale ambao wenye kujua mawili matatu kwenye Qur'an al-Karim na wanaingia kule wanasherehekea na wanakuwa na viti maalum katika kilabu za mipira. Basi am yuriduna kaid, au wanakusudia vitimbi maksudi kwamba maneno haya sikubalike, maneno haya sipokelewe kwenye nyoyo za Waislamu. Falladhina kafaru, lakini ijulikane wazi wale ambao wamekataa maagizo hayo, humul makiduna, wao vitimbi vyao vitapinduliwa na wao vitimbi vyao watakuja kuadhibiwa amama Allah yawm al-qiyama. Vitimbi vyao wao wataingizwa mkononi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika sura At-Tariq, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanafanya vitimbi na mimi ninapindua kabisa kabisa vitimbi vyao hivyo. Watakuweko katika baadhi ya Waislamu watajali maneno haya.
Na watakufa nayo, watakubali kabisa kabisa kuuliwa, lakini maneno haya wafe nayo mti na macho kabisa, kama tenda nayo. Am lahum ilahun, au wanafanya hivi kwa sababu wao wanayemwabudiwa mwingine ghairullahi, zaidi yake Allahu subhanahu wa ta'ala, mpaka akafanya hivyo watu. Yani kama watu hana habari kabisa kabisa, ukipita labda fujo kabisa kabisa mitaani, watu wanaangalia football na atashinda pale, na wengine anaacha hata mtu mkewe kwa sababu amefungwa, timu yake imeshindwa kabisa kabisa. Kwa siku ile anakuwa mtu hali kabisa kabisa. Na bakora nyingine ni bakora ya miziki hii, muziki mitindo mbalimbali ikiwa ni madufu kabisa kabisa. Bakora hii imekuja ni kwamba watu wakapigishwa bakora nzito sana kabisa, wakaambiwa hizi ni anashid, hakuna tatizo. Basi hizi ni katika mbinu maalum ambazo zimefanywa tangu wakati huo mpaka sasa hivi zinaendelea kubwa zaidi. Am lahum ilahun, wenye kufanya haya hivi wanamwabudiwa mwingine ghairullahi, asiyekuwa Allahu. Subhanallahi, hapana, Mwenyezi Mungu ametakasika kabisa kabisa. Allahu ametakasika na hayo, amma yushrikun, kutokana na yote ambayo anamshirikisha nayo Mwenyezi Mungu ameepukana nayo, hanayo kabisa. Innahu Allahu alwahid, yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake, hakuna mwenzake. Hadha almaqamu, hakika sehemu hii, fi ithbati rububiyati, Mwenyezi Mungu ameweka katika kuthibitisha uabudiwaji, ulezi wake yeye, wa tauhidi uluhiyati. Na aya hizi zimekuja kuthibitisha uabudiwaji. Kwanza Mwenyezi Mungu hapa amethibitisha ulezi wake aliokuwa nao na amethibitisha uabudiwaji wake. Faqala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Hapa patikana tauhidi ar-rububiyya, ay ujidu, hawa watu wenye kufanya inda maksudi kabisa wasiokubali sheria Mola wao wamewekwa hapa duniani min ghairi mujidin, pasina yoyote ambaye labda amewavumbua akaweka. Am awjadu anfusahum, au wenyewe ndo walijitengeneza nafsi zao halafu wakajiweka katika ulimwengu huu. La hadha wala dhaka, hakuna hili wala lile isipokuwa wao. Balillahu huwa alladhi khalaqahum, bali Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye amewaumba. Wa anshahum, na yeye ndo alowaanzisha. Baada an lam yakunu shay'an madhkura, baada ya kuwa wao hawakuwa kabisa kabisa ni kitu chenye kutajwa. Yule sisimizi ameumbwa mwanzo kabisa, amekuja mwanzo. Yeye binadamu amekuwa ni mtu ni kiumbe cha mwisho kabisa kabisa kuja. Allahu subhanahu wa ta'ala anshahum min ba'di an yakunu an lam yakunu shay'an madhkura, baada ya kuwa wao walikuwa ni kitu ambacho hakitajwi kabisa kabisa, hakijulikani kabisa, labda kwamba kuna kitu fulani kitakuja. Tayib. Rawa al-Bukhari, katika mbili tatu hizi amepokea maneno al-Imam Bukhari an Jubair bin Mut'im, kutoka kwa tabi'in Jubair ibn Mut'im qala, amesema kutoka kwa sahaba Jubair bin Mut'im qala, sahaba huyu alisema sami'tu an-nabiyya, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil maghribi, anasoma katika sala maghribi ile bitur, akisoma sura hii at-Tur. Falamma balagha hadhihi al-aya, alipofika tu katika aya hizi, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun kada qalbi an yatira. Sahaba anasema pale pale alipofika hapa tu, kutokana na uzito wa maneno haya ulikaribia moyo wangu kueruka kabisa kabisa. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii mukharrajun fi sahihaini, imo katika vitabu viwili sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Wa Jubairu, na Jubair huyu ibn Mut'im kana qad qadima ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mtu ambaye amekwenda kabisa kwa mtume baada waqa'ati Badrin, baada ya vita vya Badri kabisa kabisa.
Wakana idha kana, alikuwa katika wakati huo mushrikan, ni katika kabisa kabisa mateka, alikuwa mshirikina kabisa. Wakana samauhu, na kulikuwa kusikia kwake kabisa kabisa, awwala dufaatin, mwanzo kabisa, min hadhihi surati, alisikia sura hii, min jumlati ma halama lahum, ni katika ujumla wa mambo ambayo yalimpelekea sahaba huyu, pamoja na kwamba ni mushiriki, yuko kwenye kitanzi, lakini sura hii iliposoma tu, alipofika, yeye ni Mwarabu kabisa, anajua Kiarabu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipofika katika maeneo haya, sahaba huyu anasema mimi ulikaribia kabisa kabisa moyo wangu kuyeruka kabisa, na nilikuwa mshirikina wakati huo, ni kafiri kabisa. Na sura hii ilimpelekea ma hamalahu ala dukhuli fil islam, ilimpelekea kuingia katika Uislamu. Baada dhalika, baada ya hayo, sura moja tu ilimpelekea yeye kuachilia mbali yote alionayo sahaba huu Jubair ibn Mut'im alosilimu kwa sababu ya sura hii, sura Tur, ni Jubair ibn Mut'im. Thumma baada dhalika qala maulana, kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu akasema, am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun, ay ahum khalaqu samawati wal arda, hivi wao viumbe wenye kupinga haya ndio ambao waliumba mbingu na ardhi. Wa hadha, na lugha hii Mwenyezi Mungu aliotumia, inkarun alaihim, ni kupinga kwao kabisa kabisa, fi shirkihim billahi, katika shirki yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum, na wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu hal ya kuwa wao yaalamuna, wanafahamu wazi, fi qulubihim, kwenye nyoyo zao, annahu alkhaliqu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, wahdahu, aliye pekee, la sharika lahu, hana mshirika yoyote. Mama mjamzito ametiwa kwenye chumba kabisa kabisa, kakomelewa kule na madaktari, anasubiri nusura Mwenyezi Mungu ije pale, atoke mtoto tumboni mwake kabisa kabisa. Anasema kabisa subhanallah, la ilaha illa Allah, kwa sababu ile ni sehemu nzito, hakuna mwingine. Hairinzi pale, haisaidii karatasi wala talasimu haisaidii pale. Kinachopitikana ni nguvu, qudratu man la yaghfalu wala yanamu, ni uwezo wa yule ambaye asoghafilika wala halali kabisa kabisa. Wanajua kabisa watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapinga kabisa kabisa, kwa sababu wanajua kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumbaji. Lakini kilichopelekea hivyo kusema mtu mpaka aropokwe maneno ya kumchukiza Mola wake, mpaka mtu aropokwe maneno kabisa ya kukataa kitabu cha Mola wake, adamu iqanihim, ni kutokuyakinisha kwenye nyoyo zao. Huwa alladhi hamalahum ala dhalik, ndicho kilichowapelekea mpaka kutamka hivyo, wasiwe na uhakika kwamba muumbaji Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake, mpaka mtu anatamka wazi kabisa, mimi sidhani kwamba labda yupo mwabudiwa Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Tena wakati mwingine ni Mzanzibari kabisa. Lakini kilichompelekea hivyo ni nini? Kutokuwa na uhakika na kutokuogopa ghadhabu za Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mambo yanamwendea vizuri. Am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Aya hii mwanachuoni anasema ai ahum yatasarrafuna fil mulki, hivi wao ndio wenye kubadilisha kabisa kabisa kuendesha mambo katika ufalme, wa biyadihim, na kwenye mikono yao, mpaka wakatamka hivyo. Mafatihul khazaini, ndiko kunako funguo za hazina za Mwenyezi Mungu zote, sio pepo, sio maji, sio kitu gani, sio mazao, yani sio kila ambacho anakihitaji mwanadamu. Wao ndo walokamata funguo za Mwenyezi Mungu, yani subhanallahi alazim, imekuwa ndio kama bosi wao amewakabidhi funguo. Wao ndo walokamata funguo hizo. Wakitaka kutembea kwenye ardhi, kwanza anafungua milango kabisa ardhini, Wakitaka kwamba binadamu wanufaike na maji, waende kwenye chemba maalum wafungue kwanza, halafu wasambaze maji. Wao ndo walokamata funguo za hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am humul musaitiruna am humul hasibuna lilkhalaiqi, au wao ndio watakao wahesabu kabisa kabisa viumbe wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wao ndio watakao wahesabu viumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu fulani anahitaji geleni kadhaa za maji na fulani anahitaji dumu kadhaa za maji. Zikishatimia hizo, muda wake tayari ushamalizika. Wao ndio wenye kuandika habari hizo, ndio wenye kuhesabu viumbe wa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Laisa al-amru kadhalika, halikuwa jambo namna hiyo, bali Allahu, bali Mwenyezi Mungu peke yake alotukuka, huwa al-maliku, yeye ndiye mfalme, almutasarrifu, yeye ndio mwenye kubadilisha, mwenye kugeuza ufalme, ampe nani ukubwa au penani, riski ampe nani, nani amnyime. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kupanga mambo yote kwa hakika. Alfailu, tena yeye ndo mfanyaji, lima yuridu, kwa yale ambayo anayataka. Soma utakavyosoma mpaka utakuwa master, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia wewe upate kazi, hupati kabisa, kwa sababu yeye huwa almutasarrifu almaliku alfailu lima yuridu. Inafikia wakati mtu haya hayajali kabisa, anakwenda kumpiga ramli, anakwenda kwa mganga, anaenda kwa mchawi, mimi muda mrefu nimekaa sijapata kazi bado. Mjawe, ala ta'lam anna Allah, kwani hujui kwamba Mwenyezi Mungu yeye huwa almaliku, yeye ndo mfalme, almutasarrifu, anayepangilia kabisa mambo yako, hakuna mwingine. Alfailu, tena katika kupanga anafanya lima yuridu, kwa yale yote Mwenyezi Mungu anayoyataka, wala yakhafu uqbahu, na wala haogopi labda pengine mwisho itakuwaje. Kwa hivyo dabbir, panga upangavyo mja. Unajipangia kwamba mimi nikifika miaka fulani nitakuwa niko university, na nikishamaliza tu basi pale pale mimi nitaenda kuomba kazi. Dabbir, panga upangavyo mja. Inna hunaka maliko, jua kwamba huko yuko mfalme ambaye almutasarrifu, anapangilia mambo kabisa, mwendeshaji, alfailu lima yuridu, anafanya mfanyaji wa lile alitakalo kabisa. Kwa hivyo wewe unapanga kabisa mambo yako, lakini ujue falaisa bimughni anka tadbiru, mipango yako unaipanga hiyo haiwezi kabisa kukusaidia lolote kabisa. Wala yaaduka bitadbiri, na wala usiukadhani kwamba labda pengine inaweza kwa kuacha kwa sababu fulani, mwaka huu atajipangia hichi na hichi, atajipangia lile na lile. Kwa hivyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu pengine ya kufa, ya kuondoka duniani, pengine ya kuwa wewe ni lofa kabisa, pengine unapoteza miaka tu school secular education, unakwenda tu miaka inakwenda. Usiukadhani kwamba Mwenyezi Mungu ashakupangia wewe utafika mpaka juu, lakini utaenda kuuza nyanya sokoni. Usiukadhani mipango hii ya aduka bitadbiri takdiru, maamuzi ya Mwenyezi Mungu ndo yatakuacha kabisa, ithubutu. Wala yaaduka bitadbiri tadbiru, kwa sababu kama tulivyokuta hapa, innal umura laha rabbun yudabbiruha, mambo haya kwa hakika usijitese bure, yana mwenyewe kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kuyapanga kabisa. Wama qadar rabbu, na aliloamua Mwenyezi Mungu kwa mja wake kabisa. Wama qadar rabbu saqatuhu almaqadiru, aliloliamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima lipitishwe na maamuzi yake, liongozwe, riski hii imkute fulani hii. Kwa hivyo mja, tafarragh liibadati, chukua muda wa kuniabudia mie Mola wako kabisa kabisa. Asuddu amla sadraka ghina, kifua chako mimi nitakijaza utajiri kabisa. Wa asuddu faqaraka, na mimi ndo nitakayezuia. Kama unathibitisha haya, unayakinisha kwamba mimi ndiyo mfalme, mimi ndo ninaendesha mambo yote kabisa, basi kaa katika mstari wa ibada. Mimi ndo nitaziba mapengo ya ufakiri wako, Nitajua wapi nikupitishe, nitajua nani na nani nimuingize mapenzi kabisa ya kukupenda wewe, hakuna mwingine. Wa illa tafal, na kama hukuwa tayari kabisa, amla sadaraka shughlan, kifua chako nitakijaza pirika, utakuwa na ukanda mbio duniani. Unatoka 12 unaingia 12, ulichokichuma hakionekaniki kabisa kabisa. Na pengine ukitoka kule TV na kusubiri kuangalia football, kuna nani na nani leo, nani atakuwa mshindi kabisa. Amla sadaraka shughlan, lazima nitakijaza kifua chako pirika nyingi sana kabisa. Walam asudda faqaraka, na wala mimi sitozuia na kuziba kabisa mapengo ya nyonge wako uliokuwa nao kabisa, bali nitakutesa zaidi. Tayib. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema am lahum sullamun yastami'una fihi. Kwa nini watu binadamu wanakuwa na jeuri za maneno ya Mwenyezi Mungu kuyakataa kabisa kabisa? Kwa nini watu hawapitii Qur'ani? Yani inafika wakati mtu muda wake wote kabisa anakwenda kuupoteza kwenye kioo, anaangalia football, maneno ya Mwenyezi Mungu hayajali kabisa kabisa, ana shida nayo. Ifikie wakati kuwa kufa sasa, waitwe watoto wadogo waje wamsomee pale. Ifikie wakati sasa shatumbukiza kaburini, waitwe watoto wadogo waje wamsomee 40 pale, mtakwenda mpaka 60, lakini kwa Mwenyezi Mungu hamna jambo kabisa, muflis kabisa kabisa. Anasubiri mtu mahututi kabisa, watoto wanaotafuta watoto wadogo kabisa wa chuoni wamsomee baba yao pale, au wakati mwingine ashaziko kabisa kabisa, ndo zitafutwe juzuu, kila mmoja munye munye mdomo pale, dakika 2-3 anaambiwa khitma tayari. Uongo mtupu kabisa, ubabaishaji mtupu kabisa, ashayaona sasa kwa na kuja. Basi kabla ya kufika hayo, Mwenyezi Mungu anatuita kwa lugha mbalimbali, anatuita kwa lahaja mbalimbali, kwa mitindo mbalimbali Mwenyezi Mungu ametumia kabisa, na akasema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal, na kwa hakika sisi tumebadilisha kwa binadamu, si mawe wala miti wala majabali, bal tumeugeuza mitindo mbalimbali kabisa kabisa kwa mwanadamu ili kumvuta. Tunatumia lugha za namna mbalimbali, wakati mwingine tunatumia lugha za ukali, wakati mwingine lugha za kumbembeleza. Anasema ya ayuha nnasu, enyi watu nye, wakati mwingine ya ayuha almu'minuna, enyi mlioamini. Ili mradi kwa hakika Mwenyezi Mungu walaqad sarrafna fi hadha alquran, ukitupia macho kabisa anakwambia kwa hakika tumeweka mitindo mbalimbali kwenye Qur'ani al-Karim kwa hawa binadamu watu hawa, min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini ya mwanadamu kwa hakika ni mwingi wa upinzani, ni mwingi wa mjadala, ni mwingi wa kuhoji. Upande mwingine Mwenyezi Mungu akasema la'allahum yattaqun. Mwenyezi Mungu ameweka mitindo hii, labda huenda watu wakaogopa kutokana na wenza wao walipoishi duniani wakateswa namna kadhaa namna kadhaa, upepo ulikuja ukawachukua ukapeleka juu, halafu ukasokota ukadondosha chini binadamu. Walipofika hapa hamna la ujambo kabisa, kichwa hakimu, miguu haimo kabisa, limekaa amekaa binadamu kama gogo, unamwangalia kabisa, yote yuko wazi ndani. Mifano hii la'allahum yattaquna, huenda labda pengine wakaogopa, am yuhdithu lahum dhikra, au Qur'ani iwasimlie habari za matokeo yaliyopita nyuma. Lakini kwa hakika innal insana lirabbihi lakanudu. Basi Mwenyezi Mungu anasema am lahum sullamun yastami'una fihi, hivi kwa nini wanakuwa jeuri? Au wameweka ngazi wakenda mpaka kwenye arshi wakasikiliza habari, wakakaa na Mwenyezi Mungu, wanasikiliza pale Mwenyezi Mungu azungumza nini, wao wakawa wanaandika, wakaja wakasimulia binadamu zao duniani. Ai murqatun ila almalai alala, wao wanacho kitu maalum ambacho watapanda kwa hicho wafike mpaka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Falyati mustami'uhum bisultani, basi kama ni hivyo, kama wamehisi hivyo, basi na alete falyati alladhi yastami'u lahum, na alete yule ambaye walomtuma special kwenda kusikiliza habari huko mbinguni, bihujjatin dhahira, kwa hoja iliyo wazi kabisa, ala sihhati, juu ya ukweli wa wale ambao ma hum fihi min alaf'ali, waliokuwa nao katika matendo wanayofanya, na walete ukweli.
Na walete hoja yote kabisa ala sihhati ma hum fihi, yatakayosimulia ukweli waliokuwa nayo, min alafali, katika vitendo walivyokuwa navyo wanavyofanya. Kama mtu vitendo vyake anavyofanya ni mkweli kabisa na ashaandikiwa kabisa na Mwenyezi Mungu kwamba vitendo vyako ni vimekuwa ni right kabisa kabisa, na alete ambao wamekuja wamemtuma kuja kusikiliza fulani na fulani matendo yake ni right kabisa, na fulani na fulani yeye hana makosa, fulani kidogo amekwenda kombo, lakini bado ataingia peponi huyu. Wal maqal, na hata maneno ambayo anazungumza kama ni ya ukweli, basi na awasimulie huyu ambaye wamemtuma kuja kuandika habari hizo. Laisa lahum sabilu ila dhalika, lakini wao hawana njia kabisa ya kufanya hivyo. Falaisum ala shay'in, kwa sababu wao si kitu kabisa. Wala lahum dalilun, wala hawana hoja yote kabisa. Thumma qala ikisha Mwenyezi Mungu akasema munkiran alaihim, kupinga kabisa juu yao, fima nasabuhu ilaihi min albanati, katika yale ambayo walimnasibisha nayo Allahu subhanahu wa ta'ala katika watoto wanawake. Maanake ni udhalili kabisa kabisa. Wao wamechagulia wanaume ambao ndio watukufu, wakampelekea Allahu subhanahu wa ta'ala watoto wanawake ambao huo ni udhalili kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu kapinga kabisa jambo hilo. Waja'alahumul malaikata, na wao hawa wenye kusema hivyo Makureshi na makafiri wote kabisa, watu wabaya wote, waja'alahumul malaikata, na wakafanya wale malaika inatha, kwamba wao ni watoto wanawake kabisa kabisa. Wakhtiyarahum lianfusihim, na kuchagua kwao kwa ajili ya nafsi zao, adhukura, na kujichagulia wao wanaume, ala alinathi, kuliko wanawake kabisa, bihaithu, kiasi ambacho idha bushira ahaduhum, kiasi ambacho wao wenyewe kwa nini wanapokamnasibishia Mwenyezi Mungu watoto wanawake, wao wakajichagulia wanaume, bihaithu, kwa namna ambayo idha bushira ahaduhum, anapopewa bishara habari mmoja wao, bil untha, kwamba wakati huo anapopewa. Unajua Waarabu walikuwa ni wapumbavu kabisa, wajinga kupita kiasi. Kabla ya kujiliwa na sheria hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa ni wapumbavu wajinga kupita kiasi kabisa. Wao wakiwa nao wanapitisha starehe kupitia ahali zao nyumbani kabisa, wala mtu anakuwa hasikii. Lakini idha bushira ahaduhum hina dhaka, anapopewa habari mmoja wao wakati huo, bil untha, kwamba nyumbani kwako leo hii ashazaliwa mtoto wa kike, tena inakuwa aibu mtaani. Kila mmoja, nani ambaye amezaliwa mtoto mwana fulani bana. Kwa hiyo hapo yatawara anil qaum, anajificha kabisa kabisa kwa watu, min su'i ma bushira bihi, kutokana na ubaya aliopewa na habari mbaya aliopewa ya kuzaliwa mtoto mwanamke, ni aibu manake. Basi dhalla wajhuhu muswaddan, akipewa habari pale pale uso wake unabadilika, unakunjana, unapiga weusi kabisa. Wa huwa kadhim, kakasirika kabisa kabisa mtu, kwa sababu amepewa habari amezaliwa mtoto mwanamke. Yeye anaye mke huyo, anamzalia watoto wanaume anaye, lakini tu kuzaliwa yeye hataki kabisa kabisa. Huu ni upumbavu na ni ujinga. Starehe zake angalipeleka wapi lau ingelikuwa wameumbwa wanaume watupu kabisa, mambo yangalikuwaje? Basi hadha waqad ja'alu almalaikata, wao wakiwa nao ya, lakini yamekuwa haya na hali ya kuwa wamemfanyia Mwenyezi Mungu, wamewafanya malaika banatullahi, ni watoto. Ja'alu almalaikata banatillahi, wamewafanya malaika ni watoto Mwenyezi Mungu. Waabaduhum ma'a Allahi, lakini pamoja na hayo ni madhalili watoto wanawake ambao ni malaika, lakini inakuwaje? Abaduhum ma'a Allahi, wanakuja kuwaabudia pamoja na Mwenyezi Mungu na kuwaomba na kuwataka shida zao. Akili gani hii? Ni akili ya kipumbavu kabisa kabisa, kitu ambacho unakinajisi, unakitia dosari kabisa kabisa, halafu wewe mwenyewe Unaenda kudhalilika na kutaka utukufu pale, unaabudu pale kabisa kabisa, unaomba pale, inakuwaje? Akili gani hiyo? Ni akili ya kipumbavu kabisa. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, akasema alahu albanatu wa lakumul banun tilka idhan qismatun dhiza, kwa hakika hicho ni kigawanyo ambacho kibaya mno ambacho mmekigawa. In hiya illa asma'u, kwa sababu hayo hayakuwa isipokuwa ni majina tu. Sammaitumuha, mlioita nyinyi, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu kabisa, mmechonga mabao halafu mkaapa majina, ni majina tu mmeita nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuteremsha Mwenyezi Mungu kwa masanamu hayo dalili yoyote kabisa kabisa. Tayib, wa hadha tahdidu shadidu, na haya ni utishaji mkubwa mno. Mwenyezi Mungu anastua viumbe wake. Wa waidun akidu, na adhabu kali kabisa kabisa kwa yoyote atakayekuwa na itikadi hiyo. Am tasaluhum ajra, ai maana hiyo aya hiyo ni kwamba atasalu ujrata ala iblaghika iyahum, Muhammadi, unawataka malipo juu ya kufikisha kwako, kuwafikishia wao hao risalatallahi, ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba upokee, unawahitaji kwamba lazima utoe mali ili ni wakukubali kabisa katika kuwapelekea risala ya Mola wao. Unadai kwamba wao kupe mali. Lasta tasaluhum ala dhalika shay'an, lakini huwaombi kabisa kabisa juu hilo chochote. Fahum min maghramin muthqalun, wao kwa sababu hiyo wakawa ni wazito kabisa kabisa kutokana na majukumu ya gharama, hawawezi kabisa, gharama zimekuwa nzito kabisa. Yathqulu ala dhalika alaihim, linakuwa ni tatizo kabisa kwao, ikawa ni sababu ya kwamba maneno hayo hawapokei kwenye nyoyo zao. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, au wao wanayo mambo ya siri, wanao mambo ya ghaibu wakawa wanaandika. Laisa al-amru kadhalika, jambo halikuwa hivyo kabisa. Fa innahu la ya'lamu ahadun, kwa sababu mambo yalivyo hakuna yoyote mwenye kujua. Min ahli samawati wal ardi, katika wale ambao wanaishi mbinguni na wale ambao wanaishi ardhini, hata malaika Jibrilu ambaye yeye yuko karibu na Mwenyezi Mungu anachukua habari kuwapelekea mitume, hata huyu hakuna yoyote katika wale ambao wanaishi mbinguni na wanaoishi ardhini, alghaiba, anajua siri, illa Allah, isipokuwa ni Allahu peke yake. Wakati mwingine binadamu anayafanya matendo, anaswali, anafunga, anahiji, anasoma kabisa, anasoma Qur'an al-Karim, kilichoko kwenye moyo wake hata malaika Jibril hajui. Na ndiyo maana mtu ambaye anakuwa na ikhlas kabisa, daraja yake inakuwa ni ya hali ya juu kabisa kabisa. Na tendo lolote ambalo unalifanya kwa ikhlasi lazima linabadilisha mwili wako wote kabisa. Mwenyezi Mungu anaweka kwenye uso wako nuru, anaweka kwenye moyo wako nuru, na anakuvisha vazi maalum katika uso wako, unakuwa unamweka kabisa, unakuwa na alama maalum ya kheri, tofauti kabisa kabisa na ule mfanyaji wa ubaishaji katika mambo yake ya ibada, unakuwa tofauti kabisa. Ikhlasi kwa hakika ni kitu ambacho kizito mno kabisa. Istaudaahu Allahu, Mwenyezi Mungu anakuwa anakichomeka kabisa, amekiweka ala man ahabbahu min ibadihi, kwa yoyote ampendaye katika waja wake. La yattali'u alayhi malakun, tena hawezi malaika yoyote. Si kuna malaika ambao labda wanapita kwenye matumbo ya kina mama wakaandika riski ya mtoto kabisa, wakaona mambo mle, ashaqiyun am saidu, wanakuwa hana habari, anaambiwa andika. Miaka yake ni mingapi, anaambiwa andika kule, kushughulikia kabisa kabisa mtoto huyo amekaaje, wambindue, wamtengeneze. Hata hao pia kabisa hawajui mambo ambayo yatatokea baadaye. Kilichoko kwenye moyo wa mtu hata malaika Jibril anakuwa hajui. Mwenyezi Mungu anaweka mambo kabisa kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako. La yattaliu alaihi malakun, hakuna yoyote katika malaika labda anaweza kuingia akachungulia.
Fayaktubahu, akaweza kuandika kuna jambo gani. Wala shaitanun, wala hata shaitani rajim atapita umo umo kwenye mishipa ya damu akushawishi, lakini kwenye moyo ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu katika boksi ya mwili wa binadamu, katika sehemu aliyoihitaji zaidi ni kalbu, moyo. Ndiyo maana ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama akatamka maneno, ala wa inna fil jasadi mudghatun, tambueni na kuweni makini katika haya ninayozungumza. Katika boksi ya mwili wa binadamu kuna kijipande cha nyama, idha salahat salaha, idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kinapotengenea mwili wote kwa hakika unasalim amri kabisa kabisa. Kama unavyoliona lori, kama unavyoliona gari kubwa kabisa linayumbishwa na kijusukani kidogo tu, dereva akipeleka huku kontena lote linazunguka mpaka unasema barabarani, unashangaa ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha fasadat, na kipande hicho cha nyama kinapoharibika, fasada aljasadu kulluhu, ndiyo mwili wote, boksi yote ya binadamu inaharibika, inakuwa imeoza kabisa kabisa. Hata kunguru hana shida nao mzoga huo. Ndo utamkuta anatembea uchi kabisa kabisa. Kama ni mwanamme ameshusha suruali yake kwenye makalio, kama ni mwanamme kabisa kabisa anavaa suruali ambazo zisizoeleweka kabisa kabisa, yeye anajiona ni star kabisa, ni nyota kabisa, kwa kuwa ameandika baba lao suruali. Wakati mwingine inachanwa kama kusudi kabisa kabisa kwenye mapaja. Unamkuta mwanamke amevaa suruali ameichana maksudi kabisa kwenye makalio au kwenye mapaja yale, maksudi kabisa, au anavaa sketi au kia anatembea kabisa kichwa wazi, matiti yake yanaonekanika kabisa kabisa. Jua kwamba kipande alichotiwa nacho kwenye kiliwili chake ni kwamba kimeoza kabisa, kinatoka mafunza. Hata kunguru wanakuwa hawakitaki kabisa kiwiliwili hicho. Ndio maana huona asikae nyumbani, arande kabisa kabisa mabarabarani au kote, angalau mbwa mwitu labda huenda kwa njaa kali wakagombana kwa mzoga huo, au hata kama ni nzi wanaweza akagombana kwa mzoga huo. Ndio utamkuta pale kachukua shingapi, ende akaharibu kabisa kabisa mwili wake, kwa sababu kipande kimeharibika, kimeoza. Basi Mwenyezi Mungu chombo hicho anapoliweka jambo la kheri, la yattaliu alaihi malakun, hakuna malaika yote anayeweza kuingia, fayaktuba, akaandika kilichomo mle, akakuja kuwasimulia malaika wenzake kwamba fulani yuko makini, au shaitanun, au labda shetani, fayufsida, akaweza kuharibu kilichoko kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu amempenda katika kufanya mambo yake kwa ikhlasi. Hakuna shetani huyo. Basi kwa hakika fa innahu la ya'lamu ahadun, hakuna yote ajuae, min ahli samawati wal ardi alghaiba, katika wale wanaoishi mbinguni na wanaishi ardhini wanaojua siri, illa Allah, isipokuwa mambo haya yako kwa mwenyewe Allahu jalla jalaluhu. Am yuriduna kaida, au ndo wanataka kwa maksudi kabisa kufanya vitimbi. Alladhina kafaru humul makiduna. Am yuridu haulai biqaulihim, au ndo wanataka hawa watu kwa maneno yao, biqaulihim hadha fi rasul, kwa tamko lao hili kumwambia mtume, wa fi dini, na katika dini ya Mwenyezi Mungu, ghurura nasi, au ndo wanataka kwa maksudi kuwababaisha watu, kuwadanganya watu. Wanaleta vitimbi mbalimbali kwa ajili ya kwamba watu wawapoteze na kuwadanganya kabisa kwa maneno yao, wawaepushe na Qur'ani al-Karim. Wa kaidu rasul, na kumfanyia vitimbi mtume, wa ashabihi, na hata waliyomkubali masahaba wake. Fakaiduhum, ijulikane wazi, iko siku panga upangavyo, nenda wendavyo, lakini fakaiduhum, vitimbi vyao hivyo, innama, hakika si vinginevyo, yarji'u wabaluhu, ubaya wa jambo lake hilo, vitimbi hivyo litarejea ala anfusihim, kwenye nafsi zao. Kila unapofanya vitimbi, basi hakikisha vitimbi hivyo vitakurejea mwenyewe, iko siku kabisa. Na kama unamchimbia shimo mwenzako azame zaidi, basi shimo hilo kwa hakika utakuja kuzama wewe.
Falladhina kafaru humul makiduna, waliokataa maagizo ya Mwenyezi Mungu wao vitimbi vyao kwa hakika watakuja kutiwa mkononi na Allahu subhanahu wa ta'ala, vitapinduliwa. Am lahum ilahun ghairu Allahi subhanallahi amma yushrikun. Hadha inkarun shadidu, huo ni upingaji mkubwa mno kabisa. Ala almushrikina, wanapingwa kabisa washirikina, fi ibadatihim alasnama, katika kuabudia kwao masanamu, wal andada maa Allahi, pamoja na wengine ambao wanamwabudia pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa in yarau kisfan, na iwapo wataona tatizo, watakiwa na kitu labda kimeandaliwa huko mbinguni, minas samai, wanapoliona jambo huko mbinguni, sakitan, labda ambalo linataka kudondoka chini, linaanguka kabisa kabisa, adhabu ishaandaliwa. Yaqulu sahabu markum, wanakuwa hawavuti mtazamo kabisa kabisa, wala kuwepo mazingatio kwao kwamba labda hapa huenda tukaadhibiwa muda si mrefu kabisa kabisa. Akili zao anapoadhibu Mwenyezi Mungu miji, anapoweka kabisa kabisa namna adhabu, watu wengi katika binadamu wahuona kwamba si chochote si lolote kabisa. Makafiri wakati wa Mtume walisema sahabu markum, haya ni mawingu tu ambayo tayari yashapandana kabisa kabisa, yamezongana kabisa kwa wingi, hakuna lolote kabisa kabisa. Fadharhum, basi waache Muhammadin hatta yulaqu yawmahum alladhi, mpaka wakutane na siku yao ambayo fihi yusaqun, wao katika siku hiyo watakuja kuangamizwa. Mwenyezi Mungu anaweka dalili mbalimbali kabisa kabisa, watu wasongezia miundombinu, bali kama ni mvua huona hii ni mawingu tu haya, kumbe kiwingu kishaelemea cha adhabu. Pengine Mwenyezi Mungu ameandaa upepo maalum kuja kuzua zua mabati yao, kuja kuvuruga kabisa majumba yao, lakini la yulafituna nadhara fihi, hawavuti kabisa kabisa watu mtazamo katika mambo hayo. Yauma la yughni anhum kaiduhum, siku ambayo vitimbi vyao havitawasaidia shay'an, kwa jambo lolote kabisa kabisa, wala hum yunsarun, na wala wao itakapofika adhabu, si kwamba labda liko taifa maalum litakuja kuwanusuru na adhabu hiyo, hapana kabisa, hawatonusuriwa. Wa inna lilladhina dhalamu, na kwa hakika wale ambao wamedhulumu nafsi zao, wamemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kumdhulumu kwenyewe ni kuiondoa haki ya uluhiyya, haki ya ibada, kuiweka katika sehemu nyingine. Si kwamba amemdhulumu kumuondolea pawa zake, hapana, wameweka jambo ambalo sio sehemu husika. Adhaban, wao watakuwa na adhabu hapa hapa duniani. Duna dhalika, kabla kufika akhira mtu Mwenyezi Mungu anamtia mkononi hapa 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 duniani. Hakumtia mkononi katika maeneo haya, anamsubiri wakati anakufa pale. Pale ndo penye vitisho vikubwa kabisa, pale ndiyo penye vishindo, na vishindo anaviona hasa yule mwenye kufa kabisa. Wala utara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na lao Muhammadi ungelikuwa unaona, ungeona vishindo anavyopambana navyo yule ambaye wamekufuru wakati anatolewa roho na malaika. Yadribuna wujuhahum, unajua kinachotokea ni nini? Na si kwamba labda pengine mambo haya ni kwa makafiri waliopita tu, makureshi wa Maka, kwamba alikuwa akimbugudhi mtume sana. Hapana, mpaka waliopo sasa hivi, kwa kila kafiri alibratu bilumum, mazingatio yanazingatiwa kwenye sheria hii kwa wote kabisa, la bikhususi sababi, si kwamba labda sababu ni watu fulani. Hapana, kwa kila aliyekuwa kafiri. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, lao Muhammad ungeliona jinsi ya malaika wanavyowatoa roho wale watu washenzi hapa duniani. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ile anakufa mtu anapigwa kwenye uso wake na nguvu za kimalaika na kwenye migongo yao, huku wanasimanga, wanaambia wadhuqu adhab alhariq, na onjeni adhabu yenye kuunguza vibaya sana. Kwa hivyo wa inna lilladhina dhalamu, na kwa hakika kuna kwa wale ambao wamedhulumu nafsi zao, wameona maneno ya Mwenyezi Mungu chochote si lolote kwao.
Wameona bora mtu kwenda kukaa kwenye kioo akaangalia football. Ameona mtu kila wakati bora adhkari zake, muabudi wake ni mpira. Huyu kamfunga huyu na yule kamfunga yule. Hana muda mtu wa kumtaja Mola wake, hana muda wa kumuenzi Mola wake kwenye nafsi yake mtu kabisa. Basi adhaba watakuna kwa adhabu kabisa, duna dhalika, kinyume na hiyo adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka huku akhira, hapa hapa duniani. Anakutazama tu Mwenyezi Mungu unapokwenda, anakuangalia tu, iko siku atakutia mkononi kabisa kabisa. Sasa hivi hapa ulipo, kuinuka huinuki vizuri kabisa kabisa. Ukiinuka kwanza lazima usite kwanza, mifupa tayari Mwenyezi Mungu ashaanza kuipiga block, ashaanza kuipunguza nguvu. Haya, bado anakusubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhaban duna dhalika, kuna adhabu nyingine, na hasa pale unapokufa, pale pale ndipo penye vishindo vizito mno kabisa. Walakin aktharahum, lakini wapi na wapi mambo haya, watu wengi katika binadamu, viumbe wengi binadamu na majini. Walakin aktharahum, lakini watu wengi kabisa kabisa, la yaalamuna, hawafahamu uhakika wa mambo ulivyo, mpaka upitie Qur'ani al-Karim, mpaka upitie hadithi za Mtume uone matokeo jinsi ya Mwenyezi Mungu anavyokamata viumbe wake kwa adhabu mbalimbali wanapokufa pale au wakiwa wako hai kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anaanza kukuua kidogo kidogo, anakupunguza nguvu kidogo kidogo kabisa kabisa. Ulikuwa na nguvu kabisa miaka 25, una nguvu zako timamu, ikifikia 30 nguvu tayari zinapungua, ikifikia 40 kuna nguvu nyingine, ikifikia 50 unakuwa huwezi kuinuka tena vizuri. Unapokaa lazima ukae upate sehemu ya kuweza kuegemea. Hukai sehemu kama hii ukaweza kujismart kabisa miguu yako kidogo, unakuwa tayari mifupa haiwezi tena kukuja miguu, unakuwa huwezi kabisa, unakaa kitako hapa unanyosha miguu. Huo ndo sunnatullahi fil ladhina khalu min qablu. Utaratibu huo Mwenyezi Mungu ndivyo anavyokwenda kabisa, na umeshakupita kwa waliotangulia nyuma. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, na utakuta utaratibu huo Mwenyezi Mungu unataka marekebisho, lazima uende kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekupangia. Kwa hivyo kuwa na tahadhar, kaa kitako pahala darasani, soma kabisa, mtafute Mola wako. Haya mambo haya kwa hakika mambo ya mipira kitu gani haya? La yughni anka min Allahi shay'a, hayakusaidii kwa Mwenyezi Mungu lolote ila kukutumbukiza katika shimo la hasara, ila kukutumbukiza katika balaa la upotevu. Unakwenda kidogo kidogo, unakuwa mshabiki mwanzo, kipindi cha sala utakuwa unachelewa chelewa, itakuja kufikia wakati hata kuacha ibada ya sala unaacha kabisa, unakwenda kidogo kidogo kabisa. Huu ni mkwaju ambao mashetani wameupiga kabisa kabisa, hasa kwa Tanzania hii, bal ulimwengu mzima kabisa kabisa, mpaka kule Saudia sasa hivi mambo yamekuwa ndio hivyo hivyo. Kwa leo tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.